Wakati huu na kupatia wazazi wapya, uende wapende, na mahali ambapo si kuweza kufikia hao watatosheleza na watamaliza kazi yote, kwa sababu wewe sasa ndio mtoto wao, wewe si mtoto wangu.
Harusini na mwenye harusi Bwana Yesu, tuwe tayari kumulaki.
Langu nasema ya kwamba katika maisha yangu na katika ndoa yangu nimeweza kuishi ndoa ya furaha na mzee wangu. Hatujawahi gombana, hatujawahi pigana. Kama ni jambo tunaweka kwa meza, tunasuluhisha. Kwa hivyo naambia msichana wangu Sara, ni wakati wako umeondoka, kwa sababu umepata yule ambaye Mungu ameweza kupangia, na kuomba na kusihi ya kwamba uende umpende na roho yako yote. Kwa kila jambo tanguliza Mungu. Kabla hujafanya chochote, muulize ruhusa. Ukae naye pamoja kila wakati, usimuache upweke. Mzee ni kumlinda. Company ni kitu cha maana. Popote mahali umekaa, uwe pamoja naye. Ukienda kazini itakuwa ni tofauti. Ukiwa nyumbani mko pamoja. Ukiwa jikoni, weka kiti karibu na wewe, mnaongea wakati unaendelea kupika chakula. Uende umuheshimu, uheshimu wazazi wake, uheshimu familia kwa ujumla. Naomba tu Mungu akubariki unapoenda, akupatie watoto vijana kwa wasichana, na uende kanisani kama kawaida. Jambo la mwisho, tunaweza kosa vyote, mkose kila kitu, lakini vingine vyote, mali ya dunia hii, Mungu atawabariki nayo. Ukienda ukipata analala kwa gunia, mtalala kwa gunia. Baadaye Mungu ataweza kuwainua. Uwe na imani na uwe na bidii. Uende shambani, ufanye kazi yako ya nyumba. Ukipata kibarua, uende ufanye kibarua na uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu vile umekuwa hapa mwaminifu. Mkumbuke kumpatia Mungu zaka na sadaka ili nyumba yenu iweze kubarikiwa. Kwa hivyo nasema tu upendo ambao nimekupenda wakati huu na kupatia wazazi wapya, uende wapende, na mahali ambapo si kuweza kufikia hao watatosheleza na watamaliza kazi yote, kwa sababu wewe sasa ndio mtoto wao, wewe si mtoto wangu. Kabla mimi nile, Vasanji awe amekula. Mimi ni mtu wa mwisho kwako kuanzia wakati huu. Maneno ya kusema naenda kwetu hakuna, usahau maneno ya kwenu, uende ujijenge kwako na uangalie tabia zao na uambatane nazo. Kwa hivyo Mungu akubariki unapoenda, ubarikiwe. Asante.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mungu umbali ameweza kunitoa. Haijawa rahisi vile, but kwa mapenzi yake na upendo wake kwangu yote imewezekana. Na ningependa kushukuru wazazi wangu, haswa sana mama, kwa yale mengi ameweza kunifunza. Namhakikishia tu nitaweza kuyatimiza. Nitampenda mume wangu na nitapenda wazazi wake jinsi ninavyowapenda wazazi wangu. Nitachukua familia yake kwa familia yangu. Na naomba tu Mungu azidi kuwa pamoja nasi na tujalie mema katika ndoa yetu. Asante.
Jina langu ni Bi Roda Galo. Msichana huyu nilimjua tangu akiwa mdogo, na ninashukuru kwa heshima ambayo ameweza kututunukia, hasa mimi kunichagua kama matron wake. Chenye nataka tu kuwaombea ni mibaraka katika nyumba yao, ndoa yao iweze kujengwa kwenye mwamba usiotikisika na aweze kubarikiwa.
Majina yangu naitwa Mrs. Agnes Mahanu. Mimi ni matron ya dada Sara. Dada Sara, nataka kukuambia kwamba karibu katika maisha haya ya ndoa.
Ombi langu ni kwamba uishi kwa furaha pamoja na ndugu Abiud mpaka tutakapongojea marejeo ya Yesu Kristo. Tunawatakia amani na furaha katika ndoa yenu.
Kwa majina naitwa Sara Wafula na nimemjua dada Sara kwa muda kwa sababu ya huduma katika kazi ya Bwana, na nimeshukuru siku hii imefika kwa sababu ya uwezo wa Mungu, na ninamwombea ndoa iliyo na faraka kutoka kwa Mungu, na kwa ndoa ni kuvumilia na kuomba Mungu ili aweze kuwapatia nguvu.
Mungu akubariki sana.
Tutashirikiana nao kama jamii ambayo tumewasimamia ili tuweze kusaidiana katika hii safari ya kwenda mbinguni na pamoja na ya kulea familia katika ulimwengu huu.
Pia uende kwa nyumba yako na ukaa na amani ya Mungu. Na yale mama alikufundisha umejua ufanye zaidi kuliko hiyo, uongezee zaidi. Na ukienda uende na amani ya Mungu. Hapa sasa umekuwa minus, utakuwa tu mgeni. Ano mwana wange ni witsoleza bujeni. Wotsia otsie balinde bulayi, notsie ne tsikhabi tsia Nyasaye.
Wale wawili walikaa mule shambani wakitawala. Viumbe vyote vilivyo nchini chini yake Bwana. Mume awe peke yake, akamfanyia msaidizi ndiye mke Hawa. Wale wawili walikaa mule shambani wakitawala. Sio vizuri mume awe peke yake, akamfanyia msaidizi ndiye mke Hawa. Tumealikwa harusini na mwenye harusi Bwana Yesu, tuwe tayari kumulaki akijatoka mawinguni. Baraka,